Hatimaye Wamasai wapigwa marufuku kutembea na silaha Zanzibar. Serikali ya Zanzibar imepiga marufuku Wamasai kutembea na silaha za jadi mtaani kwa kile kinachosema kuwa ni kuhatarisha maisha ya watu na kinyume cha utamaduni wa visiwani humo. Haya yanajiri baada ya video kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha watu wawili wa aina ya Masai wakimshambulia mfanyakazi wa halmashauri walipokuwa wakiendesha operesheni ya kusimamisha sheria ndogo zinazozuia kufanya biashara maeneo ya barabara ya Mji Mkongwe. Ni taarifa kutoka huko Zanzibar. Hatimaye serikali ya Zanzibar imepiga marufuku wa Masai kutembea na silaha za jadi mtaani kwa kile ilichosemekana kuwa ni kuhatarisha maisha ya watu na kinyume cha utamaduni visiwani humo. Taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye kuwaita wabunge 19 waliovuliwa wanachama na chama cha demokrasia Chadema COVID-19 ni unyanyasaji. Mbunge wa viti maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM Jacqueline Ngonyani amesema wabunge 19 wa viti maalum waliovuliwa wanachama na Chama cha Demokrasi na Maendeleo Chadema wanapitia manyanyaso kutoka kwa watu mbalimbali ikiwemo kuitwa majina yasiyofaa, mfano jina wanaoitwa COVID-19. Ni taarifa kutoka huko jijini Dodoma. Hatimaye mbunge wa viti maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM Jacqueline Ngonyani amesema wabunge 19 wa viti maalum waliovuliwa wanachama na Chama cha Demokrasi na Maendeleo Chadema wanapitia manyanyaso kutoka kwa watu mbalimbali ikiwemo kuitwa majina yasiyofaa kama COVID-19. Serikali yapuuza amri ya mahakama kuendelea na mpango wa kuwapeleka polisi Haiti. Serikali inakusudia kuendelea na mpango wa kuongoza jeshi la usalama lililoidhinishwa na Umoja wa Mataifa kwenda nchini Haiti licha ya mahakama juu jijini Nairobi wiki iliyopita kupinga wazo hilo. Jeshi la kimataifa linalenga kukabiliana na vurugu kubwa za vikundi vya uhalifu nchini Haiti ambazo zimesababisha vifo takribani watu 5,000 mwaka 2023 na linafadhiliwa na serikali ya Marekani. Mahakama iliamuru kuwa itakuwa kinyume cha katiba kupeleka maafisa hao nje ya nchi isipokuwa kuna makubaliano na serikali ya nchi wenyeji. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Serikali inakusudia kuendelea na mpango wa kuongoza jeshi la usalama linaloidhinishwa na Umoja wa Mataifa kwenda nchini Haiti licha ya mahakama ya juu mjini Nairobi wiki iliyopita kupinga wazo hilo. Mamlaka zaelekezwa kuhakikisha usimamizi madhubuti wa mpango. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Philip Mpango amezielekeza Wizara ya Afya, Ofisi ya Rais TAMISEMI na mamlaka nyingine zinazohusika na kuhakikisha kuna kuwepo na usimamizi madhubuti wa mpango jumuishi wa hudumu wa afya ngazi ya jamii ili uweze kufikia malengo yaliyokusudiwa. Daktari Philip Mpango amesema hayo wakati wa uzinduzi wa mpango jumuishi wa hudumu wa afya ngazi ya jamii uliofanyika katika kituo cha kitaifa cha mikutano cha Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, huku akibainisha kuwa ni lazima kuweka mfumo mzuri wa uratibu wa shughuli za mpango huo na kuhakikisha taarifa za utekelezaji zinapatikana ikiwemo kutumia mifano ya kidijitali. Daktari Philip Mpango amewasihi wahudumu wa afya watakaopewa dhamana ya kutekeleza jukumu hilo kuzingatia uweledi, kujituma pamoja na kutoa rai kwa jamii kupokea mpango huo, kuthamini huduma za wahudumu wa afya ngazi ya jamii kwa kuwapa ushirikiano wa kutosha ili kulinda kuboresha afya katika jamii. Hali kadhalika, Daktari Philip Mpango amesisitiza masuala ya lishe bora na usafi wa mazingira yasiachwe nyuma katika kutekeleza mpango huo kama njia mojawapo ya kujenga afya, kudhibiti mgonjwa ambayo yanatokana na uchafuzi wa mazingira ikiwemo kipindupindu na malaria. Ametoa wito kwa jumuiya ya kitaifa, wadau na maendeleo na wadau wengine kuunga mkono juhudi za serikali pamoja na vipaumbele vya mpango huo vilivyoainishwa wakati wote wa utekelezaji. Vile vile, makamu wa rais Philip Mpango amewasihi viongozi wote wanaohusika katika ngazi zote kuhakikisha zoezi la kuwachangia wahudumu wa afya ngazi ya jamii linafanyika kwa kufuata vigezo na taratibu zilizowekwa ili kupata wahudumu wenye sifa stahiki watakaotekeleza majukumu hayo. Wanawataka Watakaopewa jukumu la utekelezaji mpango huo kujiepusha na vitendo vya upendeleo, rushwa au ukiukaji wa taratibu za huduma ya afya. Taarifa kutoka huko jijini Dar es Salaam. Hatimaye makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango amezielekeza Wizara za Afya, Ofisi ya Rais TAMISEMI na mamlaka nyingine zinazohusika na kuhakikisha kuna kuwepo na usimamizi madhubuti wa mpango ujumuishi wa hudumu wa afya ngazi ya jamii ili uweze kufikia malengo yaliyokusudiwa.